Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imesema inatambua uwepo wa baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu ambao wanaendelea kuingiza bidhaa mbovu nchini na kwamba kwa sasa tayari umeshazuia leseni 39 za wafanyabiashara hao. Waziri wa Afya wa Zanzibar Hamad Rashid amesema hayo wakati akijibu swali la mwakilishi wa jimbo la Chake Chake Suleiman Sarahani aliyetaka kujua mpango wa serikali wa kukomesha uingizwaji wa bidhaa mbovu.
Lakini muulize waziri, pamoja na adhabu ambayo wameniambia kwamba kuna adhabu ya kurudishwa vyakula au kuteketezwa, je, baada ya adhabu hizo hakuna adhabu nyingine ambayo inakuwa kama ya kukomesha au ya kuweza kumweka katika mazingira mengine baada ya kurudisha vyakula na kuvichoma moto?
Leseni zinakamatwa, lakini pia na kuteketezwa kwa vyakula. Mimi ningependa tu atuambie mpaka sasa hivi ni wafanyabiashara wangapi wakubwa hapa petu Zanzibar ambao tayari akishawafutia leseni zao, lakini pia na mpaka sasa hivi ni wangapi tayari wameshafungiwa kuhusu kufanya hizi biashara kwa kuingiza vyakula vibovu hapa petu Zanzibar.
Bidhaa ambazo tumeteketeza katika kipindi cha mwaka huu tu peke yake ni tani 1296.5. Hii ni gharama kubwa. Hii gharama mzigo ukishambebesha mtu ambaye ni makini katika kufanya biashara anakuwa amekoma. Akiendelea, tunafikia pahala kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Biashara na Viwanda kumnyang'anya leseni yake ya biashara, na kwamba huyu tuna blacklist kwamba hawezi kuendelea na biashara kwa sababu hana nia ya kuwalinda afya za watu wetu. Tunatambua mtu yote amepewa leseni ya biashara kuchukuliwa hatua. Mpaka sasa leseni 39 za wafanyabiashara tayari zimeshughulikiwa na wameshafungiwa biashara zao, ama warekebishe, na baada ya kurekebisha watarudi katika utaratibu wa kawaida na hatimaye wataweza kurudishwa tena leseni zao.